Na matayarisho yote ya mtihani wa kitaifa wa darasa la sita wa KPSEA yamekamilika, huku takriban watahiniwa milioni 3 wakitarajiwa kuanza mtihani huo siku ya Jumatatu juma lijalo. Watahiniwa hao leo walifanya maandalizi ya mtihani huo utakaoanza tarehe 28 hadi 30 mwezi huu. Usalama pia umeimarishwa kote nchini.
Maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KCPE yalishika kasi leo huku watahiniwa wakifanya mazoezi ya jinsi ya kuandika mitihani hiyo. Katika shule ya msingi ya Moi Avenue jijini Nairobi, watahiniwa walifanyiwa maandalizi ya yepi yanapaswa kufanywa na yasiyoruhusiwa wakati wa mtihani huo utakaoanza Jumatatu ijayo. Katika shule ya Green Cottage Academy na ile ya Kiukenda huko Kiambu, watahiniwa walielezea matumaini kwamba wataandikisha matokeo bora kwenye mtihani huo. Mwalimu mkuu wa Green Cottage Godfrey Mbaya ni mwingi wa imani ya matokeo bora.
They are very ready for the exam. We have been preparing for them. We have been preparing them for this particular exam, and I would say that they are ready to do well.
Katika shule ya msingi ya Musere, kaunti ya Kakamega, watahiniwa waliandaliwa tayari kwa mtihani huo.
Kwa sababu ilikuwa changamoto kwetu. Tumekuwa na changamoto, inatubidi lazima tuambie labda wa class 7 watusaidie ama wasaidie wale wenye wanaenda class 8 kufanya hiyo mtihani.
Katika eneo la Rift Valley, usalama umeimarishwa kabla ya msimu wa mtihani kuanza. Mrakibu wa eneo hilo Maalim Mohamed alisema walinda usalama waliojihami watashika doria katika sehemu kunakohifadhiwa karatasi za mtihani wakati wa usambazaji na usafirishaji wa karatasi hizo.
Baringo, sehemu za Elgeyo Marakwet ambaye zilikuwa na tatizo zimepata usalama wa kutosha.